Mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, leo ikiwa ni Julai 23 mwaka wa 2025. Kabla hatujalianza somo hili siku ya leo, nikualike tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema utunzaji maalum wa kondoo. Imejengeka katika kitabu cha Zaburi ile ya 100 aya ya 3. Neno la Mungu linasema, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Yesu anajua mahitaji ya kila kiumbe wake na kusoma majonzi ya moyo yaliyofichika na yasiyotamkwa. Ikiwa mmoja wa walio wadogo aliyemfia amejeruhiwa, anaona na kumuwajibisha mwenye hatia. Yesu ni mchungaji mwema. Anajali kondoo wake wasiojiweza, wagonjwa na waliopotea. Anawajua wote kwa majina yao. Huzuni ya kila kondoo na mwana kondoo wa kundi lake hugusa moyo wake unaowahurumia kwa upendo, na kilio kwa ajili ya msaada kinalifikia sikio lake. Moja ya dhambi kubwa sana za wachungaji wa Israeli ni ile iliyooneshwa na manabii: wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea. Bali kwa nguvu na kwa ukali mmewatawala, nao wakatawanyika, kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia wala kuwatafuta. Akiwa kama Mungu anatumia nguvu kwa niaba yetu, wakati ambapo kama kaka yetu mkubwa anaguswa na masikitiko yetu yote. Bwana wetu wa mbinguni hakujitenga mbali na wanadamu walioanguka na wenye dhambi. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Utakuwa na matatizo mengi ya kukabiliana nayo katika maisha yako ya Kikristo kuhusiana na kanisa, lakini usijaribu sana kuwanyoosha ndugu zako. Ukiona kwamba hawafikii matakwa ya neno la Mungu, usiwashutumu. Wakikuchokoza, usilipe kisasi. Pale mambo yatakapokuudhi yanaposemwa kwa utulivu, tunza nafsi yako isitaabike. Unalazimika kufanya kazi kwa ajili ya wakosaji kwa moyo uliotiishwa, uliotulizwa na Roho wa Mungu, na kumwacha Bwana afanye kazi kupitia kwako, wakala wake. Mtwike Bwana Yesu mzigo wako. Unahisi kwamba Bwana anapaswa kufanyia kazi pale ambapo shetani anajitahidi kutawala juu ya baadhi ya roho, bali unapaswa kufanya kile uwezacho kwa unyenyekevu na upole na kuikabidhi kazi iliyovurugika, mambo magumu, mikononi mwa Mungu. Fuata maelekezo katika neno lake na uache matokeo yake katika utendaji wa hekima yake. Ukishafanya yote uwezayo kumwokoa nduguyo, acha kusumbuka na uendelee kwa utulivu na majukumu mengine muhimu. Si kazi yako tena, bali ni ya Mungu.
Kwa kukosa subira usitake fundo la ugumu, ukifanya mambo yasiwe na matumaini. Mwache Mungu akufungulie nyuzi zilizofungwa kwa ajili yako. Ana hekima ya kutosha kuyamudu matatizo ya maisha yetu. Yeye ayajua yote na ni mtendaji mwema. Hatuwezi daima kuona mipango yake. Ni lazima tungoje kwa subira ili ayafunue na tusiharibu na kuyapoteza. Atatufunulia sisi kwa wakati wake mzuri. Tafuta umoja, kukuza upendo na kufanana na Kristo katika mambo yote. Yeye ni chanzo cha umoja na nguvu. Ikiwa utafanya kama Mungu anavyotaka ufanye, baraka zake zitakuja katika kanisa. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya mada hii siku ya leo. Mwenyezi Mungu adumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.